Official Zungu_ imekuwa busy na ripoti za Iran pamoja na Israel. Of course vita bado vinaendelea, ila sasa nataka tuchambue kuhusiana na engo nyingine kwamba katika hivi vita vya Iran na Israel ni taifa gani ambalo limefanikiwa zaidi mpaka hivi sasa, kwa sababu tunafahamu ya kwamba vita ni mbinu na vita ni hatua, si ndivyo eh? Sasa kati ya Iran na Israel ni yupi ambaye amefanikiwa? Mimi nitakupa fact alafu tutachambua pamoja hapo chini. Hatu comment kwa miemko, tu comment kwa akili kulingana na fact. Sasa vifo vinaonekana kuwa vingi kwa upande wa Israel, wa Iran kuliko Israel. Takwimu za vifo sio issue sana, kwa sababu kila upande unatoa takwimu kulingana unavyotaka. Israel unaweza ukasema 13, kumbe ukute wamekufa zaidi. Hivyo hivyo pia kwa Iran. Ila mimi nataka kuangalia kati ya Israel na Iran ni nchi gani ambayo imepigwa kwenye maeneo muhimu, ni nchi gani ambayo wataalamu wake muhimu wameondolewa. Hicho tu ndo tunataka tuangazie, alafu ndo tutapima mafanikio ya vita. Maana vita ni kumpiga adui maeneo muhimu, vita ni kumuondolea adui morali, vita ni kumpiga adui katika yale maeneo ambayo ni pinpoint, sio? Sasa tukiangalia mashambulizi ya Iran na Israel mpaka hivi sasa, kijasusi aliyefanikiwa zaidi ni Israel. Narudia tena, kijasusi aliyefanikiwa zaidi ni Israel kwa sababu amefanikiwa kuondoa figa muhimu za Iran. Hivi tunavyozungumza kuna majenerali wa Iran wameuawa tangu kuanza kwa vita hii, lakini pia wanasayansi wa Iran ambao ni watu muhimu mno wanaohusika na mambo ya uranium na kurutubisha mambo ya nuclear na kadhalika, wameuawa kama 12 hivi na zaidi kwa mujibu wa Reuters. Kwa hiyo Iran, ukichukua Iran na Israel mpaka hivi sasa, ambaye amepoteza wataalamu wake wengi muhimu wa sayansi ni Iran, ambaye pia amepoteza wakuu wake wa majeshi, makamanda mbalimbali wengi ambao ni muhimu kwa wakati huu wa vita ni Iran. Kwa hiyo kijasusi mpaka hivi sasa Israeli anamuongoza Iran, na hamuongozi bahati mbaya, ni kutokana na kitu kimoja ambacho kinaitwa double agent. Majasusi ama watu ambao wanafuatilia ujasusi wananielewa. Iran kuna madouble agent wengi ambao wanaikosti sana Iran. Double agent ni kijasusi, tunasema ni yule agent ambaye anatumika na mataifa mawili, yani anafanya kazi na Israel wakati huo anafanya kazi na Iran, lakini kwa maslahi makubwa ya Israel, kwa sababu kuna makamanda wa Iran wanauawa wapo chini ya ardhi, wapo katika bezi zao, lakini wanalengwa na Israel. Maanake kuna usnitch umefanyika, taarifa zimeuzwa. Kwa hiyo kijasusi tukatae tukubali, Israel anamuongoza Iran. Kuna watu wanaweza wakasema, Sazungu unasema nini wakati Iran kaipiga sana Tel Aviv, majengo yameharibiwa katika maeneo mbalimbali, Haifa, Jerusalem. Vipi bana wewe Zungu? Ni sahihi, lakini kwenye vita sio kupiga tu. Vita ni kupiga katika maeneo muhimu. Iran imejitahidi kapiga Haifa, mji wa bandari na viwanda kwa upande wa Israel, lakini ikapiga katika maeneo muhimu mengi ya nishati zake za nuclear. Amepigwa katika maeneo mbalimbali ya kijeshi. Kwa hiyo nataka hili pia tulielewe, ni swala muhimu sana. Tukiwa tunachambua habari za vita, hatuangalii tu mabomu bubu, tunaangalia pia maeneo muhimu. Ingawa katika kitu ambacho Israeli haamini mpaka hivi sasa ni mifumo yake kufanya chujio na Iran. Na Iran wanasema wana mabomu mengi mazito, au hapo tu ni kwamba wana testi, wana mabomu mengi mazito ambayo wanaweza wakayashusha pale. Ila changamoto kubwa kwa Iran sio wingi wa jeshi. Iran wana jeshi kubwa hata mara tatu ya Israel. Changamoto kubwa sio morali, changamoto kubwa inabaki kuwa katika swala la ujasusi, kwa sababu hata nchi nyingi ambazo zinaizunguka Iran, kama ambavyo nimekufanulia kwenye posti yangu iliyopita, zote ni nchi za Marekani na zote zinatumika kwa ajili ya Marekani, na anayetumika kwa ajili ya Marekani anatumika kwa ajili ya Israel. So wakati tunafuatilia vita ya Iran na Israel, hilo ni muhimu sana tuangalie kwamba vita ni target, vita ni kumnyong'onyesha adui. Ingawa tunakiri Iran anabaki kuwa simba wa Mashariki ya Kati katika nchi za Kiarabu, ni kama yuko mwenyewe hivi, anapata support kutoka Yemen, na Yemen bado hawezi sana, lakini umeona jinsi ambavyo ameamua kupambana dhidi ya Israel. Yote kwa yote, Israel mpaka hivi sasa bado yupo kwenye mshangao mkubwa. Hapa ni Official Zungu _ tuchambue pamoja hapo chini.